Kwa hiyo mimi hayo ndo ninayaomba sana, tuweke nguvu. Spidi ya kuregister na spidi ya awareness and training ziende hand in hand. Ndicho ambacho mimi nina pray for huko kwenu, hasa mkurugenzi hapa. Nadhani mkifanya hiyo, nadhani tutaenda vizuri sana. Ninafurahi kwa sababu naiona, naona hizi clips, naona presence kwenye TV. Kwa kweli I'm happy kwa sababu naona you are doing things. Na mkatumia hata mabalozi kwa maana ya wale ambao mmewatrain. Kwa mfano niliona watu ambao mnatoa kama nini wanasema, niliona kwenye ile clip the other time, kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanaizungumzia mafunzo yale, wamefanyaje, wale wakati mwingine mngeenda nao, kwa sababu mtu akiona wenzao wale ambao wameshapata training ni sawa na kupata wokovu. Ni sawa na kupata uokovu, samahani mtu wa Mungu. Kupata uokovu na wewe ukaenda kuwa shuhuda, ukamshuhudia mwenzio, anafurahi zaidi, maana unakuwa shuhuda, si ndio? Una advocate kwamba yes, tulipata haya mafunzo, hizi awareness campaign, tuka improve 1 2 3, wanakuwa wao ndo wanatoa mifano.
Mfumo wa WIMS na e-record usimikwe na kuanza kazi. Tutaitolea taarifa kwamba mfumo huu tayari umeshaanza kazi. Lakini nyingine ilikuwa ni kufungua akaunti ya BOT mapema ili mfumo wa MUSA uweze kufanya kazi, na ulituahidi kutupa mtu wa kutusaidia pale. Lingine ni kwamba tuboreshe tovuti ya taasisi kumwezesha mtumiaji kuelewa masuala yote ya usalama na afya kwa urahisi. Lingine ni kwamba tujenge miundombinu ya kuhakikisha kuwa mifumo ya tovuti inafanya kazi bila kukwama, kuwa na backup, kushirikiana na wadau. Lakini na sera ya TEHAMA ikamilike iweze kutumika. Na kuhusu upungufu wa watumishi tulifuatilia hilo kwa karibu, kulikuwa na elimu kwa umma, lakini kitengo cha habari pia ulituelekeza kwamba kiweze kishiriki kwenye shughuli za kaguzi ili kuweza kupata yale matukio ambayo yanaweza kuwa ni sehemu ya kuelimisha umma.